So guys, kuna hili swali ambalo niliulizwa na nikajibu, lakini people are always asking it kwa sababu wamepata information zingine tofauti ama wrong information, naweza sema hivyo. There's this question ambayo my sisters are always asking me, KG, je, ukishaenda vacation kama unataka kurudi tena kazini Saudi Arabia, ni lazima ukuwe na certificate ya form 4? The answer is simple na the answer is obviously, yani kila mtu yajua na kila mtu yani yafahamu kabisa kwamba ile kazi unayotaka kuifanya wewe haihitaji ujuzi wowote wa kwamba mtu amesomea. So the answer is simple, that is no. Na nikaja nikasema ya kwamba sababu ya ile story iliyokuja ya story ya form 4 certificate ililetwa na nani? Zakayo. Kwa nini ililetwa na Zakayo? Serikali ya Kenya ilitengeneza nafasi nyingi za kazi, almost thousands of workers ambao walikuwa wanafaa wasafiri Saudi Arabia. At that time walikuwa wamesema wanataka watu 800, 800 people they're supposed to travel in Saudi Arabia, kwa sababu kuna shirika kama ofisi ambayo ilikuwa itachukua Wakenya almost 800 ladies waweze kusafiri Saudi Arabia ili waende wakafanye kazi za ndani ya nyumba. In a way that kwa sababu ni kazi ya serikali ama ni kwa sababu ni kazi ambayo utapitia serikali through government, walijua wazi ya kwamba many people, yani watu wengi watang'ang'ania ama watu wengi watakuwa na ile hamu ya kufanya nini, ya kuingia kwenye ile shirika ama kuingia kwenye ile kazi ili wafanye nini, waweze kusafirishwa wote kwa pamoja Saudi Arabia. So serikali ikasema lazima iweke requirements, yani lazima iweke vigezo ambavyo lazima mtu akuwe navyo ndio ili aweze kusafiri. Ndio kati ya hivyo vigezo ambavyo waliviweka, walisema kwamba mtu lazima kuwe na 21 years and above, imeeleweka vizuri, 21 years and above, na lazima mtu akuwe amemaliza form 4 with a certificate ya form 4 ya kuonyesha ya kwamba umeketia mtihani wa form 4 na umepasi ama umefail, they don't care. So far umepita, I mean so far umepitia form 4. That was the case, na hiyo ndio ikaingiliana pia certificate. So certificate was not included, ama certificate is not included to anyone who want to travel to Saudi Arabia to work as a domestic worker. Lakini ile ambayo ni through serikali, ile ambayo ni through government ambayo inakufanya wewe uweze kusafiri Saudi Arabia, hizo ni requirements ambazo walikuwa wameziweka. As we know at the moment, sahii tunavyoongea ni kwamba bana, sahii watu wengi ambao wanafaa kusafiri Saudi Arabia, some of them they are required to pay some amount. Those people who used to travel 2-3 years back walikuwa hawalipi hata shilingi, labda ni tikiti ya kwenda Nairobi peke yake. Tena hiyo tikiti labda sometime pia walikuwa wanalipiwa, lakini sahii they have to pay something. Utapata labda sahii inabidi utafute passport mwenyewe. Kitambo passport ulikuwa unatafutiwa, visa labda utaambiwa ujilipie, kitambo visa ulikuwa unalipiwa. So each and everything kitambo ulikuwa unafanywa kila kitu, wewe kazi yako ilikuwa ni kujitayarisha, ujipeleke medical, ukipatikana uko salama upande mwe uende zako. Sasa hata medical wengine wanajilipia, some of them they pay for their own medical. So things are keep on changing. So hii story ya kwamba lazima ukuwe na certificate ukitoka vacation ama kama umeenda zako kwa mapumziko utakurudi pale, that's big no. Watu wengi wamesafiri wamerudi zao Kenya kwa vacation, wakarudi kwa zile nyumba zile zile ambazo kwa wanafanya kazi, na hakuna mambo ya certificate ya form 4 aliulizwa, na no one tried to block them because they didn't have certificate ya form 4. Hakuna kitu kama hicho. So my sister, kuwa free. Tunajua watu wengi sana ambao wanafanya kazi Saudi Arabia, Qatar, nchi zozote za Arabuni, hatukufika form 4. We just had that little knowledge ambayo inaweza kutufanya sisi tufanye kazi, ndio tukaweza kusafiri tukafanya kazi, na haimaanishi ile kazi inalazimu ya kwamba wewe ukuwe na knowledge fulani ndio ufanye ile kazi. Most of the workers ni zile ambazo utaambiwa sit down here, do this and this and this and this, or this is not supposed to be done like this and this is supposed to be done like this. Hivyo ile Kiarabu, watu wengine wanashika Kiarabu hata labda mtu hata class 8 ya kufika, lakini ile Kiarabu anakuteremshia. Kwa sababu gani? Amekaa na watu ambao wanaongea Kiarabu, amekaa na ile familia ambao wanaongea Kiarabu, so unapata yeye kwa sababu ako na ile interest ya kuongea, anajua Kiarabu chote. Wahindi wangapi huku ambao tuko nao, Wanepali wangapi, Wabangladesh wangapi huku ambao tuko nao hapa nchini, especially Qatar, they don't know even how to talk in English, hawajui Kiarabu wenyewe wanagusagusa kwa mbali tena. Kizungu ni balaa. Yes, me I come, I go. I go nowhere, me come here, right, left, me this way, how. Kizungu mafi, mafi Inglizi, wanakuambia hivyo wenyewe. Inglizi mafi. Lakini sio ukiangalia zile kazi wanazofanya ni kazi ambazo ziko well paid. Mtu anafanya kazi analipwa 4000 Qatar riyal. Na ukiangalia education yake hata form 4 hamna. Ile education ya mtu wa class 7, class 6 Kenya amemshinda huyu mwenye yuko hapa na anafanya kazi smart. Na mtu kama huyo akipelekwa shule fulani ama akipelekwa college fulani hapa Qatar, ili aelekezwe jinsi gani ya kufanya kazi fulani na fulani, kwa sababu ako na interest na anataka ile kazi, na ameambiwa kabisa ukijua hii basi utapata hii kazi. Atafanya bidii kile kitu ambacho ameambiwa akijue, sheria azifuatilie zile alizofundishwa, na hakuna mahali ataandika chochote. There are some people, they don't know even to write their names. Yeah, I'm telling you this fact. Mi mwenyewe kujua kuna watu wenye hawajui hata kuandika majina yao na wanafanya kazi smart, kazi nzuri. So ita depend nafikiri na ule ujanja wako na ule usharp wako wewe mwenyewe tayari, wewe mwenyewe wajijua capacity yako ya akili ya kwamba mimi hiji akili langu lilivyo, nikisafiri nikienda kufanya kazi fulani nitatoboa, ama hili akili langu lilivyo mimi nikisafiri nikienda kufanya kazi fulani nitapata mitihani mingi. Pale wewe mwenyewe tayari bila kuambiwa na mtu bana, wewe usisafiri kwa sababu hii kazi itakulemea. Bila kuambiwa na mtu wewe mwenyewe utasema kabisa hii kazi sitaiweza, acha nikae tu nyumbani nifanye kazi nyingine, ama nikuwe housewife. Lakini kuna akili ambayo wewe mwenyewe unajua kabisa, mimi akili yangu ninavyoiaminia, once nikisafiri, bora tu amenielezea hichi na hichi na hichi na ameniambia hichi hakifai na hichi kinafaa, nitatoboa, nitafanya kazi vizuri, then you're okay, you're on the right path. Na free, that's the way to go. Na hiyo ndio kila mtu afaa ashikilie kwa sasa. So story ya certificate za form 4 kwa sababu imeingia na huku, iache ipite na huku na iende kuenda, achana na hiyo story. Hizo ni qualifications za wale watu ambao peke yao wameambiwa watasafirishwa na serikali, na kwa sababu watasafirishwa na serikali na serikali inawasafirisha bure, serikali iliona atapata watu wengi sana, so ikabidi uweke nini, uweke kama requirements za kwamba mpaka yule ambaye amemaliza form 4, yule ambaye ako na certificate ya kuonyesha ya kwamba ameketia mtihani wa KNEC wa form 4. Na hivyo basi pia labda kuambia hawa watu ambao pia wanaenda huko wasijione kwamba wako na ubora zaidi, no. Ndio pale ambapo utafanya kazi na mtu ambaye amesoma mpaka ma PhD huko, lakini ukiangalia wewe ambao umesoma mpaka class 8, labda tu unalipwa vizuri mara 20 kuliko wewe. Watu wangapi wameongelea kuhusu Joho amepata D, sijui D plus, sijui D minor, lakini angalia pesa Joho ametengeneza mpaka sasa hivi. Who is Joho at the moment? Na wale ambao walikuwa wanamuingilia ambao wamesema wamepata ma masters sijui nini na nini huko, where are they? So unaona, kwa hii maisha mi nafikiri ni ujanja tu, ujanja na kuomba Mwenyezi Mungu, na kila riski, yani kila mtu riski yake imeandikwa na Mwenyezi Mungu. Usidharau yule mtu ambaye hajasoma, ama usidharau ile kazi ambayo mtu yafanya, kwa sababu huwezi jua Mwenyezi Mungu ndo amemwandikia riski ya ile kazi ambayo yuko, na hakuna mtu yoyote kwa hii dunia ambaye yachagua maisha mabovu. Kila mtu yale maisha anayoishi sahihi ni maisha ambayo amechaguliwa na Mwenyezi Mungu. Ni bidii yako tu wewe mwenyewe ufanye bidii na umwombe Mwenyezi Mungu, ili kama yani kuna vitu fulani ambao unajiona kabisa una potential, unajua kabisa mimi niking'ang'ana hapa nitafika kule na kule, unajua wazi kabisa it's mattering of praying to God na hard working, na utafika kule ambako unataka kufika. Na ukifika mahali ukiona kabisa hapa husongi, umefanya juu chini, lakini husongi, just thank God for what you have. Usilazimishe sana, usipasue. Unajua tumeambiwa ukistretch sana mifupa itaumia pia. Don't stretch too much. Huwezi jua Mwenyezi Mungu ndo amekuandalia ukae hapo hapo. Yeah, so don't stretch too much. Ukiona umestretch mpaka umefika mahali haiendi, kaa hapo hapo, shukuru na kile kile unachokipata. Na ukiona ukistretch mguu bado unaenda, we tembea, stretch mpaka ufike mwisho, kwa sababu huwezi jua riski yako iweza kuwa wewe Mwenyezi Mungu ankuandalia level yako ni ya huko, lakini umetosheka na hichi kidogo hapo. So tosheka na kile ulichokuwa nacho, tena ujaribu umake step ahead. Ukiona step ahead inawezekana, there's that possibility ya make step ahead, kanyaga kubwa kubwa. But ukiona unajaribu kumake hiyo step ahead lakini haiendi, tulia, usiseme mtu fulani mbona alifanya. Yeah, yeye ni mtu fulani, ni risk yake, inaweza kuwa si risk yako. So uking'ang'ana sana unaweza haribu mpaka ile kidogo ulichokuwa nacho ukakiharibu pia. So usiharibu kile kidogo ulicho nacho kwa sababu ya kutamani kile kikubwa ambacho mwenzako ako nacho. Kubali kile kidogo ulichokuwa nacho, Mwenyezi Mungu atakujazia kile kikubwa pale, ili nawe pia uwe na kikubwa. Lakini usione mwenzako uko na kikubwa na useme pia I wish to be someone like someone hivyo. Huwezi jua yule mwenzako anapitia nini, ama yule mwenzako amepitia mangapi nyuma mpaka akafika pale alipofika. My friend, I assure you, ukimketisha chini, ukimuuliza kile kitu alichopitia mpaka pale alipofikia, akikuelezea, akikuketisha, akikwambia, "My friend, I used to be this and this and this, ani mimi nilipitia hivi na hivi na hivi, nilihangaika huku na huku na huku," utamhurumia, kwa sababu a lot of people are passing through hard time. A lot of successful people wanapitia njia ambazo akiketi akikuelezea ama akiketi akituelezea kwenye, kama aje hapa nimlete tumwambie what happened ama ulifanya nini na nini mpaka ukafanikiwa, My friend, tutamhurumia kabisa. So it is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share the video.